Waswahili wanakuambia tembea ujionee, dunia imebeba mengi. Kuna mwamba anayefahamika kama Roy Sullivan ambaye yeye ni raia wa US. Alikuwa mlinzi katika hifadhi ya taifa huko Virginia. Alipigwa na radi mara 7 kati ya mwaka 1942 hadi mwaka 1977, lakini mara zote aliweza kupona. Alisema kuna siku alipigwa na radi na kuweza kuhisi nywele zake zinaungua. Mara nyingine alipigwa na radi kiatu kikamtoka. Bana we, kitu gani ambacho kilijiri? Huyu bwana Roy alizaliwa Februari 7 mwaka 1912. Ilikuwa ni huko Virginia, United States. Kwa miaka mingi tangu mwaka 1936 alikuwa akifanya kazi kama mlinzi wa hifadhi ya taifa inayofahamika kama Shenandoah National Park iliyopo huko maeneo ya Virginia, United States. Sasa kati ya mwaka 1942 hadi mwaka 1977 Roy alipigwa na radi mara 7 katika nyakati tofauti tofauti, aliweza kupona. Unaambiwa ukipigwa na radi ya Sumbawanga huko, wewe ukipona wewe ni mwamba. Inawezekana pia na wewe ni radi. Sasa huyu mwamba yeye alipigwa na radi katika miaka 1942, Julai 1969, Julai ya 1970 na mwaka 1972 na Agasti ya 1973, bila kusahau Juni 1974 na Juni 1977. Na mara zote hizi aliweza kupona, hakuweza kufariki. Licha ya yeye kupigwa na radi mara zote hizi na kuweza kupona, inaelezwa hata wakati mmoja mkewe naye alipigwa na radi, lakini pia alipona. Historia imeandika kuwa kuna wakati mmoja radi ilimpiga mpaka kiatu chake kikatoka mguuni, lakini wapi, hakufariki. Baada ya kupigwa na radi mara ya 4, Roy alisema alihisi kama nywele na kichwa kizima kinawaka moto. Akatafuta kopo la maji na kujimwagia kichwani. Baada ya matukio hayo yote, hata mwili wake ulikuwa unaonekana ukiwa na shoti za umeme wa radi kama unavyoweza kutizama pichani. Roy alikuja kufariki huko Virginia, United States, ilikuwa Septemba 28 ya mwaka 1983 akiwa na umri wa miaka 71, na aliweza kufariki kwa kujiua mwenyewe kwa kujipiga risasi ya kichwa, ambapo chanzo kikitajwa kuwa ni mgogoro wa mapenzi kati yake na mkewe. Eti ndo aliweza kuamua kujiua. Kama radi imemkosa mara zote hizo, analeta masiara. Yaani mapenzi, unachukua risasi unajipiga hivi tu. Are you serious? Anyway, tuzidi kupendana, upendo uweze kutawala duniani. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Tunakupenda sana na tunajali muda wako. Enjoy kuwa nasi kila siku, tutakupa historia nzuri ambazo nadhani sehemu zingine itakuwa ni ngumu sana kuzipata. Hapa pekee ndipo nyumbani pa historia. Tunakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.